Umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Ajali bwana ilipotokea, mimi nilikuwa ndani nahudumia mteja. Kwa hiyo kisha tu nikaona watu wanakimbilia eneo la tukio lilikoanzia moto. Mimi nikadhania labda tu kwa sababu hapa ni barabarani, ni matatizo tu ya vijana labda kupigana pigana nini. Mimi nikawa naendelea na shughuli zangu. Lakini pia baadaye akaja mtu wa karibu akaniambia, bwana wewe toka ndani muokoa vitu, ni moto. Yani ile natoka ndani ndo tayari ule moto umeanza kufuka sasa. Unaona, niseme niingie ndani nianze kuokoa vifaa vyangu, moto ndo tayari umeshaanza kushamiri, moshi umeshamiri, hakuna ninachokiona hata kimoja. Kwa hiyo tayari ikafikia hatua sasa sina jinsi. Ikawa tu nimetoka nje, walivyokuja watu kusema labda waokoe kitu fulani, hamna chochote walichookoa.
Duka lako kuna vitu vya aina gani?
Duka langu mimi ni vifaa vya umeme. Vifaa vya umeme ndo ambavyo nilikuwa nauza. Basi ndio hivyo.
Jina naitwa Swalehe Bushiri, ni mkazi wa Chiungutwa, mfanyabiashara mdogo. Mimi niko jirani na hao ndugu zangu, banda langu lile pale lile. Lakini wakati umetokea hii ajali ya moto, mimi nilikuwa nyumbani nimepumzika. Baadaye nikapata simu kama bwana, huku kuna ajali ya moto. Kwa hiyo mimi nikakimbia chapu nikaja, lakini nilipofika mimi tayari nimeshakuta kwamba chumba cha kwanza kile moto umeenea na chumba cha pili moto umeenea. Baadaye wakaanza kufanya taratibu za uokoaji, lakini kwa hatua nilizofikia mimi sijaona chochote ambacho kimeokolewa zaidi ya flemu zilizofuata. Kidogo hapo nimeona wameokoa vichache, japokuwa moto ulishatanda pote, ikawa watu wameshindwa kufanya msaada wowote. Lakini isipokuwa nitoe tu shukrani kwa mradi huu wa barabara, hawa jamaa wa China kiukweli wametusaidia vya kutosha sana. Niseme tunashukuru, lakini pia mwenyekiti wetu wa kijiji amejitoa kwa kiasi kikubwa, tumeshirikiana vizuri kwenye uokoaji alau kupunguza kasi ya moto. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nimekiona mimi. Karibu, asante.
Ni mmoja kati ya mmiliki wa saluni hapo chumba cha tatu. Kama walivyotangulia kuongea kwamba ni hivyo, moto ulikuwa tu umewaka ghafla, kwa sababu katika kile chumba pale, katika ile biashara ya madawa pale ndo chanzo cha moto ulivyotokea, na mmiliki mwenyewe hakuwepo, palifungwa pale. Kwa hiyo watu wakaona tu moshi unatoka ndani, vile wakapata kujulishana sasa kwamba hapa kuna moto. Kwa hiyo wale ambao walikuwepo karibu wakashiriki kuokoa vile vinavyookoleka, lakini kwa kiasi kikubwa imeonekana hakuna vitu vilivyookolewa kwa wingi, kwa sababu kama mfano huyu mwenye chumba cha duka ile la madawa hakuna alichookoa, mimi kule saluni hakuna nilichookoa. Kwa hiyo cha msingi tunawaomba wadau na watu mbalimbali, watu wa serikali watusaidie kwa majanga yaliyotupata.
Kwanza hili tukio nimelichukua tu, nimelipata kwa ghafla. Nilivyolipata nikasema hapana, tulikuwa kwenye msiba. Nilivyokuja hapa nimekuta uathirika wa huu moto ni mkubwa. Sasa mimi niko kwenye sehemu moja. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia, ili linamkutakutaje kwa kuchukuana hapa au waathirika wakasaidiwa, kwa sababu hao ni wajasiriamali wadogo wadogo tu, walikuwa wanajikimu hapa viduka vidogo vidogo ambavyo havina chochote vile walikuwa wanajisaidia. Sasa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano iwasaidie hawa watu. Alafu basi mimi naomba hizi gari za zimamoto, sasa hivi umeme kama hivi tunaletewa warea sijui nini. Haya basi, kama bila Wachina hawa leo hapa pangekuwaje? Naona pangekuwa ni pabaya. Sasa kama ni pabaya, naomba serikali kama kuna uwezekano Hizi gari zingekuwaga sio mbali na sisi, kwa sababu hapa ingekuwa kama hao bei wa China majumba yote yasingekuwepo. Lakini kwa wao, kwa kunusuru Mwenyezi Mungu wametusaidia, pamoja na kama watu wameathirika. Kwa hiyo naomba kuanzia serikali ya kijiji, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye uongozi wa Mama Samia awasaidie hawa waathirika, na ikiwezekana hebu wafike kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na taifa pia, waje waangalie uathirika huu, wasije kuangalia mjini tupu. Mimi ndio maombi yangu.
Tukakimbilia, kumbe tukawa na uhakika kwamba moto unabuka hapa. Kwa hiyo tukakimbilia. Baada ya kukimbilia tukatoa taarifa kituo cha polisi. Baada ya kutoa taarifa kituo cha polisi, basi kutokana na mazingira jinsi yalivyokaa, hatuna gari ya zimamoto. Ila bahati nzuri kuna wenzetu ambao wako jirani hapo wa China au ambao wanatengeneza barabara, tukawapigia simu wakaja kutoa msaada. Ndio hii hatua ya awali ya mwanzo kabisa hii, wameanza kutusaidia wa China. Kwa hiyo wakaja na boda zao mbili kuja kushirikiana na wananchi hapa, wakaanza kuzima moto. Bahati nzuri na wananchi wanaowaona hao wakaanza kutengeneza mazingira ya kutoa vifaa kwenye haya maduka.
Kwa haraka haraka ni maduka mangapi ambayo mpaka sasa yameungua?
Hapa kwa haraka haraka, hii nyumba ni ya mmiliki, mmiliki ni mtu mmoja, lakini bado yeye ni amewapangisha. Sasa kwa ujumla hapo kuna milango isiyopungua kama 6, lakini milango ambayo tayari imepata athari ni milango 5. Kwa hiyo kuna mali nyingi sana hapa zimepotea. Nina wito kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, wito wangu huko kwenye serikali, ninaamini wazi kwamba haya majanga yaliyotokea kihistoria si Chiungutwa ni mara yetu ya kwanza, majanga ya kuunguliwa moto kwa chuo cha umeme, lakini tunashuhudia maeneo mengi yanafanyika haya matukio, na serikali inasimama sana kwa asilimia kubwa sana kusaidia wale ambao wahanga wa umeme. Sasa hoja yangu ni kwamba serikali isiangalie sana watu wa bima. Kuna wengine hawana bima ya ajali. Sasa kama hawana bima ya ajali, basi naomba tu serikali kuanzia ofisi ya tarafa, wilaya, hata mkoa ichukulie kwamba tukio hili ni la kitaifa. Ninawaomba wasiangalie sana watu wa bima. Kuna wengine hawana bima, sababu hao vijana ambao wameunguliwa biashara zao ni kipato chao kidogo. Sasa wakiachwa tu hivi hivi bila support ya kutoka serikalini, maisha yatakuwa yanayumba. Halafu baadaye kutakuwa na sababisho la wizi mtaani. Naomba hawa wote ambao wameunguliwa na wamepata na ajali, serikali waangalie kwa jicho la huruma. Sio kama labda ndo wakizi sana mahitaji, waangalie ushiriki ule wa jeshi la polisi, taarifa zao watakazoziunganisha wakizipeleka, basi waje kutathminiwa, angalau kiasi kidogo waridhishwe. Naona alafu ukiangalia sana hili jengo, naona hili jengo kama alivyosema ni mmiliki, lakini bado walikuwa wanafanya biashara. Kwa maana hawa wafanya biashara watakapokuwa wanafanya shughuli zao kama awali, huduma itakuwa inafanyaje? Inapanuka. Sababu serikali yetu tunaifahamu ni sikivu.